Basi mtazamaji wangu, ni mamia na mamilioni yale ya vijana ambao wamejitokeza leo hii kwa minajili ya kupinga serikali tawala ya Rais William Samoei Ruto. Unavyotazama kwenye kanda hiyo, wamehijack police vehicle kisha na kupanda juu kuonyesha kuwa the sovereignty of the power belongs to the people. Mtazamaji wangu, ni video ambayo imeibua hisia mseto katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mamia, mamilioni, maelfu ya vijana, si watoto, akina mama wamejitokeza leo hii kwa kuonyesha umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Rais Ruto itambidi adissolve parliament yake, la sivyo basi huenda watu wakamwendea hadi kule State House ya hapa Nairobi. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa mtazamo wako kuhusiana na swala hili nzima, maandamano ambayo sasa imechukua wiki ya nne sasa yakiongozwa na kundi la Gen Z ambao ni leaderless, tribeless, vile vile hawana kiongozi, yaani leaderless. Langu jina ni Sylvester Kilo, narejea na taarifa zingine zaidi. Nipo kwenye ground, usikwende mbali.
Msando ako kwa geti ya kwenda mbinguni, anasema akikufa hawezi ingia huko. Sasa kwa kanisa Ruto haruhusiwi, akienda kule mbinguni ana mashtaka. Haya, hapa chini Gen Z wanasema wanalia, yeye anaendelea kuwaua na anaendelea kupembeleza ati anataka kuchagua cabinet. Ni mtu anakaa kama mamba kwa maji, anatembea hivi polepole, anapembeleza, analia machozi ya mamba mchana na usiku, anauma watu. Sio mtu mzuri. Ruto hastahili kuruhusiwa kwa kanisa. Hiyo nimemaliza. Raila kusimama katikati ya ati Gen Z wasifanye mambo mabaya kwa hao, ati wafanye dialogue. Hiyo ni kinyume na sheria. Wache Gen Z waandamane, wako na uhuru. Hii ni nchi ya Kenya ambayo Dedan Kimathi, wakina Achieng' Oneko, wakina Masinde Muliro, wakina Charles Rubia, wakina Ronald Ngala walipigana ili sisi tupate freedom. Lakini raia unasimama mbele, unatumiwa kama divide and rule. Wewe ni fimbo ambayo inatumiwa. Sasa toka pale mbele, Gen Z waende State House, wachukue mamlaka walete kwa Wakenya, Wakenya wakuwe free. We want to be free people in free society of Kenya. Ruto, go home. Ruto aende nyumbani. That's what I'm saying, the truth. Ruto aende nyumbani. Raila toka katikati, usiwe mediator kati ya Gen Z na Ruto. Ruto amejificha nyuma yako. Na nikwambie story moja kabla sijamaliza. Kulikuwa na mnyama anaitwa fisi. Fisi alikuwa ameshika nyama ya nyanya na ilikuwa nyama ya kuku. Anakimbizwa, ameficha kwa mdomo. Wakati alikuwa amefuatwa, fisi, kondoo akaficha fisi kwa mkia, akaficha fisi kwa mkia. Hao watu wakauliza, fisi amepita hapa? Kondoo akasema sijaona fisi. Wakati watu walienda, fisi alirudi akakula kondoo. Raila utaliwa, usifiche huyu fisi, wacha fisi auawe na watu waishi vizuri. Kenyan hope in Ruto is very bleak. Kenya's hope in Mr. Ruto's presidency is very bleak.
Jamaa amepiga Jamaa amewekelea usiku
It is very precarious. It is very wrong. Ruto is not a leader, he's a ruler. Differentiate between a leader and a ruler. Ruto is not a leader, he's a ruler. A ruler is like Idi Amin, Jean Bokassa, Mobutu Sese Seko, Hitler. Those are the rulers and are the likes of Mr. Ruto. I summarize, we want leaders, and Gen Z are going to produce leaders. And we cannot relate with this. We Gen X, millennials, we are going to support Gen Z so that they can take over the power. Thank you, Mr. Speaker.
Hey, beba katiba umechemka aje?
Beba katiba. Naitwa Dennis Wanjala.
Mimi mada yangu ninaendelea kusema kuwa sisi kama Gen Z na millennial hatukuweza kumwandikia anybody barua kuwa aende kukuwa dialogue na William Ruto. Hakuna, hata Raila hajapokea barua yetu mahali. Yeye anachukua jukumu yenye sisi hatujampea. Na mimi nataka kuambia Wakenya, sisi tunaheshimu sana Raila Amolo Odinga.
Mzee Kenyatta mulikataa kusikia. Hii ndio mambo yangu ya mwisho. Najaribu kusema hivi. Juzi Ruto ameita Raila. Wakenya wenye wamesimama hapo wanasimama hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, hawajui Raila aliitwa juu ya nini. My friend, Kenya ishaumana. Kenya imeumana. Na mimi nataka vita itokee Kenya kubwa. Hata mimi pia niende country nyingine ya nje. Niseme mimi pia ni foreigner kama wa Kongo. Niende niuze kahawa France. Niende niuze kahawa Germany. Kwani sisi vita iko kwetu? Mahali wanatoka huko Kongo, hatujawahi ona mtu ametupwa kwa gunia. Lakini Kenya watu wanatupwa kwa gunia. Nani wanafaa kuwa wakimbizi? Ni Wakenya. Mimi nataka Ruto unipee visa niende France niuze kahawa, useme mimi ni mtoro kimbizi. Mambo ya mwisho, Kenya, title deed ya Kenya inasoma Jaramogi na Kenyatta. Nyinyi bado mnakaa hapa ati mnasema William Samoei Ruto ndio president.
Tena asante.
Nikimalizia.